Kikao na wanahabari, hebu tufuatilie wanachosema.
And the only thing we are demanding from the government, we don't need mambo ya regulations from parliament ili mtu alipe askari minimum wage. The order is there, but we want enforcement of the minimum wage. Kama Mheshimiwa Fazul bado anang'ang'ana na vita ya hawa ambao ni wakora pia. Number two, hatuwezi ku afford mambo ya sanitizer kwa village na community. Sanitizer is very much expensive. Hawa manufacturers hawa tunaomba ya kwamba this is the highest time wachukue sabuni na maji ziende katika slums. Sabuni na maji tu, that is the most cheap and effective way. So tusiconcentrate huku juu na huku slums, watu wetu wanafanya nini? Wako exposed. So bila minimum wage kulipwa na employer, hatuwezi kusema ya kwamba askari atakuwa safe. Hatuwezi kusema atakuwa safe. So sabuni tu zile ambazo tunalinda industry area, ile maji ambayo tunalinda hiyo, serikali iweke maji katika hizi slums na watu wapatiwe sabuni where our members stay, and that is the most effective way. Mambo ya sanitizer ni mimi pengine na mmoja wawili tunaweza ku afford. Na hizi pia masks na hizi mambo ya infrared thermometer, serikali pia ichukue seriously hii vitu iende mpaka kule village, mpaka kule slums. Si ya kwamba ukikuja kwa ofisi Nairobi ndio unapimwa. We can still do it in the village, and this is the highest time so far we can have what you call nyumba kumi. Where is nyumba kumi in this? We want nyumba kumi in this to play a role. Ourselves, we are also nyumba kumi, we want also to play a role. Hii sio wakati wa nyumba kumi kulala, na maaskari wako 24/7 in the village. So hii vitu iende mpaka kwa village. Ukipima mtu kule slum upate temperature iko juu, tukue na mtu ambaye tutaeleza, because we are ready to participate and assist the government in fighting mambo ya spread of corona. But hatuwezi ku fight mambo ya corona when we are starving on the assignment.
Naam, kidogo mtazamaji, kunradhi, awali tulikuwa tumesema kwamba ni muungano wa matabibu, lakini huo ni muungano wa walinzi nchini, haswa walinzi wa binafsi, wakipendekeza kwamba ni vyema iwapo walinzi wote na hasa wale ambao wanachunga milango ya kuingililia malango la kuingililia mahali popote, wakipima joto la watu wanaoingia, basi wapewe kitengo maalum cha kutengwa ili kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya COVID-19. Bila shaka ni taarifa ambayo tunaifuatilia na tutakuwa tunakupa kwa kina kwenye taarifa zetu zijazo. Sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo kunaendelea harusi ya